Kubwa humu nchini. Wakazi hao wanasema kufungwa kwa barabara hiyo yenye kilomita 3 hivi kumewasababishia mahangaiko makubwa, huku wakikosa huduma za nguvu za umeme na hata kukosa namna ya kusafirisha mazao kutoka kwa mashamba yao. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Moiben waliotumwa eneo hilo kulinda usalama walilazimika kufyatua risasi hewani ili kujaribu kuwatawanya mamia ya wakazi hao wanaodai kilio chao kimekosa kuzingatiwa na serikali kuu na hata ile ya kaunti ya Uasin Gishu.
Hao vijana wamesoma, hatuna kazi, tunataka tujikimu kama kufanya ukulima, but you cannot do it effectively. Hakuna njia ya kupitika. Hao watu wametuchokoza sisi, hatuna shida, lakini wametuchokoza kwa muda. Walitukataza, walifunga barabara. Hii ni kitu ya kwanza. Ya pili, akakataa stima wayleave. Nataka niulize, sheria gani inasema kwamba somebody else apate stima na mwingine asipate?
Hii njia ni karibu kilomita 4. Kuna wenye wamepunga hii njia na ni public road, ni bwenyenye, na sisi tunataka haki yetu, na njia zote zimechorwa na kila mtu anapita hizo njia, lakini hao wameamua kupunga kwa sababu wako na mali, wameanza kupungia wananchi.
Mzee wangu alikonjeka, hatuna njia, magari imefika barabara karibu magari mbili, lakini hakuna njia. Tukabebea blanketi kakufia katikati. Ukweli. Ya tatu ni father in law wangu. Juzi alikufa juzi, hata Mheshimiwa Barota alikuwa kwa hiyo mazishi. Mzee alianguka akaumia, wakati alikufa akakosa njia penye analetewa mpaka wapi, mpaka nyumbani ndiye asikwe. Mpaka tukaomba jirani kamnisero wakatupitishia kwa kichaini kama hapa, ndio mzee akaleta.